Poze, moja kati ya wasanii ambao waliweka listi na kuhakikisha kwamba wakazi wa Dodoma wanapata burudani ya kutosha ni Sholo Mwamba. Huyu hapa tunapiga naye exclusive kupitia SamMisago TV, Ricky Media pamoja na Juboni Online. Bwana mzee, yaje?
E bwana, nganganga imetight kamba inaga ushamba na mshamba hizi kuelewa, na akielewa atakuwa kashachelewa kufika mjini huyo. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tu. Kama hivi tupo wazima, tumemaliza shughuli yetu salama, na kama hivi tunajiandaa kurudi majumbani kwetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kila hatua dua.
Okay. Show ilikuwaje?
Kwanza kabisa kusema kweli, katika matamasha yangu yote ambayo nimeshawahi kufika Dodoma, jana watu walikuwa ni wengi sana, watu walikuwa ni wengi sana, na kama ulivyoona, sio au sio, watu wameamka, watu wanashangilia, lakini nataka kuwasihi tu watu wa Dodoma waendelee kufanya kama walivyofanya jana vile, kwa sababu jana wameweka historia kubwa sana katika maisha ya muziki. Tunajua zile watu walijaa sana, kwa maana hiyo shangwe lao, yani kila msanii anayepanda watu wanaamka, kila msanii anayepanda watu wanaamka, kwa maana hiyo. Alafu list ilikuwa ndogo ya wasanii, kwa maana hiyo tumepata muda mzuri wa kufanya show. Hamna mtu jana aliyefanya show mbaya kusema kweli, kila mtu ameua.
Okay. Muziki wa Singeli mara ya kwanza ulikuwa unachukuliwa kama muziki wa pwani, yani ile mikoa ya pwani kule Dar es Salaam, sio pwani yenyewe ndio muziki wa kule, lakini kanda ya kati, sijui kaskazini wapi, design kama vile walikuwa wanachukulia muziki fulani wa Kiswahili sana. Unaonaje mapokezi ya Singeli sasa hivi kwa mikoa ambayo mara ya kwanza haikuwa rahisi pia Singeli kufika huko?
Kusema kweli, kwanza sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kweli kabisa mwanzo Singeli ilikuwepo kabisa inatamba tu Dar es Salaam, umeona, ukija labda Morogoro, umeona Tanga, unajua Singeli wanapenda, lakini sionagi sana wasanii wakiendaenda sana nani, lakini sasa hivi kama Mtwara kusema kweli ndo watu ambao yani wanapenda sana mziki wa Singeli na wasanii mara nyingi sana ndo wanapokwenda ku perform sana huko katika mawilaya ambayo yanazunguka kati ya Mtwara na Lindi.
Nzuri sana. Sasa hivi tukimwongelea Sholo basi tutakuwa tunaongelea msanii mkubwa sana wa Singeli aliyeanza na anajua vitu vingi sana. Tukiweka list ya wasanii wote wa Singeli, I mean wa Singeli Tanzania, Sholo Mwamba tunaweza tukampa nafasi gani kwenye kuperform, kuimba na jinsi ambavyo muziki wake unaenda?
Ya kusema kweli, unajua kama mimi au sio, kwa sababu hakuna mtu ambaye sometimes asinijua Sholo Mwamba au sio. Umeona nimefanya mziki muda kidogo na mpaka sasa hivi wanakuja wasanii ambao nao wanafanya vizuri katika tasnia ya Singeli, lakini sasa pale inapokuja Sholo Mwamba kama Sholo Mwamba au sio, kwa sababu mpaka sasa hivi mziki tuseme umekuwa sana au sio. Sasa mimi kama mimi nafanyaje ili mradi jina langu libaki kuwa pale pale, umeona, na watu wazidi kunipenda wanifurahie. Kwa maana hiyo naamini Mwenyezi Mungu, unajua mziki mzuri au sio, au it, umeona ule mziki ambao nyimbo itakuwa kubwa sana, huwezi jua, tunaweza kuwa na nyimbo zako ndani kila siku kwa unasema hii sio nzuri, hii sio, kumbe ndo wimbo ambao umeona Watanzania ndo wanausubiri. Umeona, kwa hiyo najitahidi kutoa ngoma, najitahidi kutoa ngoma, lakini naamini katika ufanyaji wangu wa show watu wamekuwa wamenipa asilimia kubwa sana, wanasema kama ufanyaji wa show watu wa Singeli wote wangekuwa kama Sholo Mwamba, basi Singeli ingekuwa sio poa, umeona. Lakini najitahidi kila siku kuandika mziki mzuri, umeona, ili mambo mengine yaendelee vizuri, lakini kwenye stage mimi naona katika Singeli ni namba 1.
Okay. So, fununu ambazo nimeshawahi kuzisikia kwamba wasanii wa muziki wa Bongo Flava huwa wanahofia zaidi kuwatanguliza wasanii wa Singeli kwenye show. Hivyo nadhani ni kwa nini?
Ya kweli kabisa, kusema kweli, yani wasanii wengi sana wa Bongo Flava hawapendagi msanii wa Singeli atangulie, na hata kama ukitangulia lazima utaambiwa kabisa, bwana Mwamba, sio unajua zile, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, usifanye vile, usifanye hivi, umeona. Kwa hiyo unakuwa sometimes unapunguza vitu fulani ili nao waje wafanye kile kitu ambacho unajua kwenye show kweli inakuwa ni vita, lakini sasa muda mwingine unajua kuna mtu unakutana naye rafiki yako mnapiga story, kwa hiyo huwezi kufanya ile vita kusema da nifanye hivi ili mradi ndugu yangu asije kuimba. Hapana, kwa hiyo utapunguza vitu fulani, utakatakata, lakini utafanya show kubwa na kali ambayo mtu mwingine akikaa anasema yes, ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiri.
Unaweza kutuambia kwamba muziki wa Singeli ni mkubwa zaidi kama mkiamua kufanya vile ambavyo unapaswa kufanya kuliko hata Bongo Flava?
Ya kabisa kabisa, kwa sababu hata kwenye gari humu uswajua zile au sio, nimepiga story na Lunya, nimepiga story na Country, wananiambia da Mwamba, unajua mziki huu mnaofanya huu sio poa au sio?
Yaani kikubwa zaidi ni kuongeza juhudi tu na kuangalia kitu gani ambacho mnatakiwa mfanye ili mziki wenu mpate hela nyingi, au sio? Umeona, kwa maana hiyo ukiangalia kati ya Bongo Flava na huu mziki wetu tunaofanya wa Singeli ni mziki mkubwa, na wenyewe sasa hivi wanajua kama kweli ni mziki mkubwa na wanaamini kabisa ndo kitu kabisa. Au kama juzi umeona tulimsikia Harmonize anavyosema, au sio? Umeona anataka kuandaa albamu yake ambayo ya Singeli na Mchiliko. Umeona, kwa hiyo tayari mziki ushakuwa ni dili. Umeona, mpaka yeye mwenyewe anaamua kutengeneza albamu. Kwa maana hivyo ndo vitu ambavyo watu wa Singeli wanatakiwa wakae wafikirie, umeona tunafanyaje ili mradi sisi tupate hela nyingi. Umeona, sio kila siku tu mtu unatoa single moja au hivi na vile, umeenda umeachia. Umeona, na waache kuimba show za vibao kata hivi, maana vinatuzalilisha sana kila siku vibao kata hivi, show hizi za bei rahisi, unakuta msanii na kila siku anaposti show, kila siku anaposti show, lakini show ambayo haina maana, yani haina content nzuri yani, yeah.
Nzuri. Kitani kuna maswali mengi sana kukuhusu. Tukaona why not tusikae na wewe tu utuambie majibu yake. Upo karibu sana na Harmonize kwenye event zake umekuwa ukiparticipate sana. Kuna maswali ya kwamba atakuwa yupo Konde Gang huyu. Tuliwekea majibu hivi.
Bwana, hivyo vitu vingi sana navipata sana, mambo nayapata kwa watu wengi sana, kila mtu ananiambia hivyo hivyo. Umeona, lakini kwa sasa sina maneno mengi sana ya kuongea, lakini mimi naamini mpaka watu wanaongea hivyo, najua mambo mazuri hayataki haraka. Kwa maana mimi namuomba Mwenyezi Mungu, umeona? Lakini
Ni moja kati ya matamanio yako kuwa chini ya record label ya Konde Gang.
unajua sio kitu kidogo, umeona, sio kitu kidogo, lakini kikubwa zaidi ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu. Kama nafasi ikitokea Watanzania watafurahi tu, lakini kwa sasa hivi siwezi kuongea mengi sana, umeona, usio. Lakini kama juzi ulivyosikia anakwambia kuna mgoma upo tayari ndani usharekodiwa na kuna vitu vinavyomaliziliwa. Kwa maana hiyo tu Watanzania wakae tu mkawakula kumsikiliza Sholo Mwamba. Na Harmonize ni mtu ambaye anasupport na mkubali mwanangu, kama hivi mambo yanaendelea, good job.
Umegusia swala la collab yako na Mr Eazi ambayo iliongelewa na Harmonize na imetrend sana. Mi natamani kufahamu uliwezaje kuzungumza naye, uliwezaje kummanage ngoma ambayo mmeiachia itakuwa iko ya namna gani na hii toka collab yako ya mwisho pengine?
Na kolabo nyingi tu unajua, au sio? Ndani na mziki mwingi sana, umeona, na stock nyingi sana, na kama msanii lazima uwe una rekodi sana, unajua, au sio? Kwa maana kila siku mimi najitahidi ninakuwa na rekodi, umeona, idea nyingi ninazo. Na hivi karibuni yani nataka ni, kwa sababu kama sasa hivi unajua wasanii wa Singeli wapo wengi sana, lakini nataka niache back to back ili mradi kila mtu ajue kabisa da kweli kuna msanii, umeona, au sio? Na kuna mtu ambaye sometime anatoka tu kwa hit song, tunajua, au sio? Hit song unajua inakuja tu, au sio? Lakini je, ufanyaji wa kazi kule mbele unakuwa vipi? Anaweza muendelezo wake vipi? Lakini kama unavyoona Sholo Mwamba na muendelezo mzuri. Na kuhusu swala la Mr Eazi, tunajua, au sio? Ni mtu ambaye mwenyewe Harmonize kama unavyoona, au sio? Kila siku mimi na mtu ambaye na support kazi yake. Hata majuzi kati umeona kuna wasanii wengine wanakuja wanafanya show zake na wanalalamika, oh, si hela ndogo, si hivi na vile, si nini, au sio? Kwa maana hiyo kuna vitu ambavyo sometimes unajenga ukaribu na mtu, unapiga story na mtu, au sio? Kwa mfano kama mtu mwingine unajua anashangaa, Sholo Mwamba anapiga story vipi na Harmonize, au sio? Lakini mimi naongea naye, umeona kama hivyo, au sio? Amefanya mpango, amefanya kazi kubwa, umeona, au sio? Kwa maana hiyo tu na bwana anasema siwezi kuongea vitu vingi sana, lakini Watanzania tu waende kuniombea dua na mambo mengine yaendelee.
Okay. Hiyo collabo Harmonize amehusika kwa 100%.
Ya, yeye ndo amehusika kwa 100% kabisa. Kama unavyoelewa, mimi kusema kweli siwezi kuchati kabisa na umeona, au sio?
Tuseme huwezi kuchati Kiingereza, maana kuchati unaweza.
Ya, kuchati kusema kweli kama hicho kuongea naye Kiingereza nimeshindwa, au sio? Lakini ukaribu wangu na Harmonize, au sio, ndo mwenyewe anavyoangalia Singeli jinsi ilivyokuwepo na yule mtu jinsi inavyosemekana, sio alikuwa anasikiliza sana mziki wangu, au sio? Alishawahi kupiga story na Harmonize na kuulizwa vipi mazingira inakuwaje, kuna mziki fulani nausikiliza nausikia sana Bongo unatamba, sio unajua unapigwa sana, lakini huyu msanii ndo namkubali sana. Kwa hiyo Mr Eazi alimuonyesha picha nani video zangu Harmonize akamwambia, huyo mbona mwanangu, sio unajua zile mbona swala linaweza likufanyika. Kwa hiyo kweli kipindi fulani hivi, sio unajua siku mbili hizi tu corona ilivyoisha, sio unajua balia alikuja, mambo yakaisha.
Kwa hiyo ni straight song ambayo imetokea studio mkiwa wawili, kulikuwa kuna ngoma zako akachagua akaingiza verse, ilikuwaje?
Kwanza tulituma mabiti ambayo DJ Tito alitengeneza zile, si unajua zile, au sio, tukamtumia. Kuna biti akaipenda.
Akaniambia basi hebu tengeneza hii tuone inakuwaje. Kwa hiyo tukatengeneza tena mziki, tukamrudishia na yeye, kitu kimefanyika.
Kuna maneno ya Kiswahili yale ambayo ameyachukua mwenetu akayachapa mule kwenye ngoma.
Na nyimbo nyingi sana naonaga watu kutoka nchi za watu wanaongea Kiswahili, lakini hii itakuwa ni babu kubwa zaidi kwa sababu vingi sana anavyoviongea ni vya Kiswahili. Ameimba Kiswahili, yani ya ameimba sana Kiswahili, kwa maana hiyo itakuwa sio poa ise. Yeah.
Okay. Pengine hapa unatujuza kwamba uvumilivu siku zote unakuwa na matokeo mazuri, kwa sababu umesema hivyo, kuna wasanii wengine wanalalamika kwamba labda show za Harmonize hawapati pesa na nini na nini hivyo. Pengine unaweza ukatoa funzo kwa wasanii wenzako wa singeli au wa kawaida, kwa sababu ulichokipata wewe kwa Harmonize ni kikubwa kuliko hata angekuwa na kulipa milioni 1 kwenye show au milioni 10 kwenye show. Angekuwa na kulipa milioni 10 labda kwenye show, milioni ngapi?
Kabisa kabisa askari wangu, kwa sababu kama unavyokuambia, unajua kufanya kazi na watu ambao unajua, na hiyo sio hapo nilipoishia, au sio? Kwa mfano kama unavyoona hivi kwenye tour hivi, unakutana na Lunya, unakutana na Kanti, au sio? Au sio? Unakutana na Moni. Kwa maana hiyo unajua unaweza ukatengeneza mziki fulani, trap fulani inakuwa kwenye singeli na ni na ukamsikilizisha bwana wewe Kanti vipi? Kupitia hii tu ambayo sometimes unakutana na Harmonize au kaona mimi siwezi kumlazi kuongea na Fresh na Kanti kumwambia ingiza sauti siwezi. Sinamwambia tu Konde, oya mzee baba, hebu sikiza umgoma, kwani Kanti ya pitu? So unajua hebu jaribu kuongea naye. Kwa hiyo unajua tayari mambo yanakuwa yani fresh fresh, yani vitu vinakuwa vyepesi kidogo. Umeona? Ya.
Tofauti na waimba singeli ambao wana trend sasa hivi, wewe umeamua kutulia kufanya muziki wako, hautaki kiki wala nini? Haujawahi kuwaza na wewe au kutamani labda yale maisha ya kwamba sasa hivi mimi natoka na star fulani wa Bongo Movie ili ni trend, au haujawahi kutamani kuwa na star wa Bongo Movie?
Ya kwanza kabisa unajua mzee baba ukumbuke kabisa mimi wakati natoka, unajua kipindi kile unajua au sio? Ndo yani tagi langu mimi ndo hapa na Wema Sepetu, hapa na Muna Love, unajua au sio? Si kina Hussein Sajenti, si kina nani. Lakini kama unavyoona mimi siku zote paka leo ni unajua ni mtu ambaye naheshimu thamani yangu, najua mimi ni msanii, unajua au sio? Na kama unavyoelewa unajua hizi au kutoka na msanii ambaye ni star, umeona, ni pasua kichwa tu kusema ukweli, au sio? Hawa watu yani usimuone tu mwanamke star tu kajua da yule nina uwezo wa kumbadilisha tabia yake huwezi kuibadilisha hata kidogo. Umeona au sio? Kwa maana hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa uishi, yani utulie tu, yani utulie tu, umeona? Kwa mfano kama umeona kama Meja Kunta kajiharibia mwenyewe, au sio? Kwa opa. Yani angetulia angekausha kimya tu kama binyao vile wenyewe tunasemaga au ni unajua zile. Kwa maana hiyo ilikopo fresh tu. Kwa maana hiyo sasa wenzio wamemshawishi, si akina nani wamemshawishi, nenda kaongee. Dakika mwisho bi mkubwa anaona wewe mshamba rafiki yangu. So unajua mimi nimekutunuku. So unajua ile mambo yaende, wewe unaenda kwenye vyombo vya habari unaanza kuongea ongea ongea. Kweli dakika mwisho mambo yameharibika. Kwa hiyo kuna maisha, kuna vitu vigumu sana kuishi na star, umeona, au kuishi katika mazingira fulani hivi ya kiki kiki, umeona. Sasa hizi kiki sometimes zinakuwa zinafikia muda wake, zinakuwa zinaisha, umeona, au sio? Unafanya kitu gani? Umeona dakika mwisho sasa utakuwa utaenda kufanya kiki, umeliwa kiboga, naye waonyeshe uposti picha umeliwa kiboga.
Wasikiza so, Sholo. Umeongelea kuhusiana na kudate na mastaa kuwa kuna ugumu kiasi fulani hivi.
Ndio.
Harmonize kwenye stage jana ameshare moja kati ya story ambayo watu wengi walikuwa hawafahamu na ndio kitu kinaongelewa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Harmonize ni mwanao, na ulivyokuwa unaisikiliza ile, na tamani kujua nini kilikuwa kinatembea kichwani mwako.
Ndo kama vile yani kama nilivyokuambia hapa, si unajua zile, yani kumbadilisha tabia, yani unajua mtu fulani unajua ambaye yupo katika maisha ya ustar, hiyo ni kazi kubwa sana. Umeona, hasa kina mama, si unajua, wewe si unamuona Uzuu mzee anapopata tabu rafiki yangu. Si unajua sasa wewe unapojua wewe, si unajua mtu kama tu unaweza kumbadilisha tabia yake? Huwezi. Kwa maana hiyo kuna vitu ambavyo yani unapompata mwanamke star ni jinsi ya kuishi naye, kuna vitu vingi yani unatakiwa uvumilie, ujue kabisa da mimi nipo kwenye mwanamke sasa huyu ni star, unajua sio poa. Kwa maana hiyo umeona, kwa hiyo kikubwa zaidi tu kuangalia maisha yako yanavyokwenda, unajua au sio? Alafu kama sasa hivi unavyoona, sasa hivi unajua kuna wanawake wakali tena, kama huku Uswahilini kwetu tunapoishi sisi huko kuna watoto wakali wabichi, au sio? Kwa maana unamwangalia huyu mvipi mwanamke huyu, umeona inakuwaje? Kwa hiyo unaweza kubabaika na watu ambao tayari si mastaa si hivi na vile, alafu kumbe wakati wao tayari ushaisha. Mtu kaanza kudanga karibia miaka 8, umeona ingia kwenye msanii, kwenye usanii unamkuta. Sasa unafikiri yote na nini tena? Si shughuli ishaisha huko. Kwa hiyo kuna vitu vipya vipo, Na kama msanii ambaye sometime upo katika maisha ya sasa hivi, yani unajua tusiishi maisha ambayo walikuwa wanaishi watu wa zamani, tuishi maisha yetu sisi ya sasa hivi, au sio? Kwa maana hiyo watu wabadilike, wasanii wachanga, si unajua ambao wapo kwenye game hawana miaka mingi wabadilike, si unajua master kudate masters, usijue ndo kaona ufahari si nini. Mtu akikutengenezea contact tayari, angalia maisha yako.
Okay. Moja kati ya interview ambayo alifanya mzee wa Bwax juzi kati hapa, of course alifanya na Wasafi TV, aliulizwa kuhusiana na ukaribu ambao yuko nao na wasanii wenzake, akasema kwamba Sholo Mwamba mimi niko naye poa, si ndio? Lakini alipofika kuulizwa kuhusiana na Meja Kunta akasema design kama dogo na amefanya kimieyusho hivi na Bongo Flava mwingi sana. Nataka kufahamu wewe kwa upande wako, kwa sababu kama ni mshikaji wako mzee wa Bwax, labda mnawasiliana, inamaanisha kwamba kuna tabia fulani hivi zinaendana kati yako na mzee wa Bwax. Wewe Meja Kunta unaona ni msanii wa aina gani? Mzee wa Bwax anakuambia na Bongo Flava mwingi sana.
Unajua wengi wao wasiokijua katika maisha ya muziki, au sio? Msanii kwa mfano kama mimi, au sio? Wakati natoka, umeona, ujue tayari nyuma yangu ujue kuliko kuna Msaga Sumu, au sio? Lakini huwezi jua Msaga Sumu, je, wakati mimi natoka nafsi yake ilikopo vipi? Alikuwa anapenda au sio? Alikuwa anafurahi? Kwa sasa hatujui naye Bwax, si unajua zile, kwa sababu ameanza Bwax amefuatia Meja. Sasa sijui katika mazingira yake anaona da huyu Meja, kwa sababu ujue Bwax anaimbia mademu na huyu naye anaimbia mademu sana, au sio? Kwa maana hiyo yote mziki wao kama unakutana, kwa maana hiyo na mambo yao kama unavyoona, huyu sijui upo na Irene Uwoya, huyu sijui upo na Opa, si unajua yani mambo yao, si unajua kama vile tabia zao, si unajua. Kwa hiyo sasa sijui wenyewe.
Hapa pia unatuambia kwamba Mzee Bwax ana date na Wolper, eh?
Si naona tu wenyewe kwenye mambo yao tu, lakini sina uhakika, si unajua zile, au sio?
Na Irene Uwoya.
Sina uhakika sana, lakini umeona bwana, lakini kikubwa zaidi si unajua zile kati ya Bwax na Meja, si unajua zile Sima ni Fongo, Msaga Sumu, Dulla Makabila, Sholo Mwamba na wasanii wengine wote wa Singeli. Ifike kipindi sasa watu wabadilike, waangalie maisha, au si waangalie tunakwenda wapi. Watu wa Singeli sisi elimu zetu ndogo, umeona, au sio? Hatuna vitu ambavyo muendelezo kama hivyo. Wenzetu wanatoa maalbamu, so unajua nimesikia mtu akitoa albamu, ujue albamu moja inaweza kapata mtu milioni 50, au sio? Sasa wewe milioni 50, milioni 45 nafikiri kwa mtu wa Singeli, kama unatulia akili zako unatengeneza albamu yako, si unapata na hela. Lakini sasa ule ubongo wa kukaa na kufikiria kitu wapi tunakwenda, si unajua unamkuta msanii wa Singeli anafanya kazi, umeona? Anafanya kazi yake hiyo ya video yake sometime, kwa mfano video yake anafanya video ya 500,000, 300,000. Hasa wewe mtu jina mkubwa, si unajua zile, au sio jina kubwa, unatafuta director, ongea naye, mimi sina kitu mzee, si unajua ila hivi na vile, na kuna vitu fulani naweza nikavirekebisha, je tunapata kitu? Umeona kweli mnaweza mkatafuta kitu ukamuomba omba mambo yakaenda. Sasa unaenda kumtafuta director tunamuokota tu huko, unajua zile, kwa sababu umeona kakusika mshutia nani, sikafanya hivi na vile, tushoot. Umeona kama unavyoona katika wasanii wote wa Singeli, yani labda sometime kama hivi sasa hivi Meja Kunta na ipo na kina Wasowiso na kina Jimeka kidogo ndo naona na video kali, lakini walobaki wote yani so unajua mpaka leo CV yangu bado hajaifunika, au sio? Umeona natoa machupa makali, naandaa project yangu, umeona nikitoa ngoma yangu naenda kituo by kituo, kituo by kituo. Hakuna msanii mwingine wa Singeli kama hivyo. Kwa hiyo mimi najua nafasi yangu bado ipo, wakati bado upo, umri bado unaniruhusu kufanya mziki. Ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu na kuongeza juhudi muda wote, wakati wote tu. Tunajua nafasi yangu itakuja, tunajua zile nitapiga mahela mengi na jina langu litazidi kukua zaidi hapa nilipokuwepo.
Bana, Sholo, tukuache ukapumzike, lakini wewe ni miongoni mwa watu ambao walipata nafasi pia ya wakati unakuja kukaribishwa na wadada ambao wanapatikana town kama Shilole pia, na ukatuambiaga alikuwa ni rafiki yako sana. Juzi alikutana na hizi changamoto ambazo unakutana nazo, that's obvious. Neno moja kwa rafiki yako.
Shilole mimi hajawahi kuwa rafiki yangu. Shilole kwa rafiki yake Manifongo. So unajua zile Shilole kwa rafiki yake Manifongo, mimi sina urafiki na Shilole. So unajua sema namheshimu kama sister, rafiki yangu, so unajua nishakutana naye kwenye mashow kila sehemu. Kwa maana ni Mtanzania mwenzangu, nampenda, so unajua zile. Ila mtu wake kabisa mkubwa kabisa kupiga naye story ni Fongo, ndio mambo sometimes anampa mpaka madili nini, mambo mengine yanaendelea. Lakini mimi na watu wangu, mimi mtu wangu alikuwa Mnalavu, so unajua zile siku kwa Masepetu. Unajua watu tunakwambia mzee baba sio poa mjini hapa, so unajua zile. Mbona kaokoka kweli, na mimi mwenyewe nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua kipindi ambacho Muna alichotoka nacho nyuma, mimi naona alivyokoka, ni kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kweli, naamini Mwenyezi Mungu akiamua kukubadilisha na kubadilisha kweli. Lakini nikiyakumbuka ya nyuma Sitaki hata kuongea hapa sasa hivi.
Sasa ya nyuma kama yalikuwa mieusho, sasa hivi mtakuwa wana kweli?
Mimi kwangu mimi kusema kweli mimi kweli ameniblock katika Instagram. Umeona, mimi ameniblock kweli katika Instagram, sio zile, lakini mimi kia kubwa zaidi ninachoangalia, sio nashukuru kwa msaada wake ambao sometimes alinisaidia na nikafika sehemu fulani mambo yakawa makubwa. Umeona, au sio? Ila sija lile lengo langu ambalo nilikuwa nalitaka nilikuwa sijalitimiza, lakini kwa alichonisaidia namshukuru Mwenyezi Mungu, bado namkumbuka, si unajua zile. Na yani namuombea tu kwa Mwenyezi Mungu, si unajua kama ameokoka kweli basi aokoke kweli ili mambo yake yaende sawa.
Bwana Sholo, asante sana kwa time yako bro.
Saluti wanangu, mchaka mchaka, dua kumshinda Alhamdu.